Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Figo unapompa mtu mwingine ni kitu kigeni, na mwili wa binadamu uko umejiandaa kupambana na kitu chochote kigeni, waje maambukizi kama bakteria, homa, malaria au nini, mwili unapambana. Vivyo hivyo na figo hiyo lazima itoke kwa mtu ambaye yuko karibu sana na anayepokea, na hiyo figo pia iwe salama. Nikisema salama, isiwe na maambukizi. Nikisema kwamba iko karibu, ni kwamba itakapofika kwenye ule mwili utaupokea. Na kama Dr. Sunili alivyosema kwamba mtu anayepokea figo, anayepandikizwa figo, anapewa madawa mengi ili kuzuia ile figo isikimbizwe, isitoke. Na haya madawa yanashusha sana ile nguvu ya kujikinga ya mwili. Kwa hiyo nikija zaidi sana kwamba mtu ambaye atatoa figo lazima awe karibu. Itapendeza sana akiwa baba au mama, akiwa mtoto au akiwa ndugu zake. Ikikataa sana, tunaweza kwenda kwa binamu. Hiyo ndio hasa tunapenda. Wenzetu kule India wanasema ikishindika kabisa, basi spouse, mme au mke, wanaweza kutoa hiyo figo. Hii swala la kuuza figo duniani kabisa haliruhusiwi. Na hii ni kwa kumlinda mtoa figo na kumlinda pia anayepokea, kwamba anayepokea asinyonywe kutoa pesa na yule mwingine asije akapewa fedha, alafu fedha asije akapewa pesa tu na akatoa figo yake alafu isiende ikamsaidia mtu. Kwa hiyo swala hilo halipo. Tunapata shida sana, nina message nyingi sana huku watu wanasema wanataka kuuza figo zao tuwasaidie. Tuna na faili hapa la watu wanaokuja. Tunawaelimisha kusema kweli, hatua kondemu, hatuwalaumu, wengine wapo. Hata wiki hii nimepata moja, naweza nikawasomea, lakini nafikiri muda hautatosha, ila tukionana mtaani nitawaonyesheni. Kutoka kwa mtu ambaye wanashabihiana sana na atakayepokea, kwa maana kwamba figo unapompa mtu mwingine ni kitu kigeni, na mwili wa binadamu uko umejiandaa kupambana na kitu chochote kigeni, waje maambukizi kama bakteria, homa, malaria au nini, mwili unapambana. Vivyo hivyo na figo hiyo lazima itoke kwa mtu ambaye yuko karibu sana na anayepokea, na hiyo figo pia iwe salama. Nikisema salama, isiwe na maambukizi. Nikisema kwamba iko karibu, ni kwamba itakapofika kwenye ule mwili utaupokea. Na kama Dr. Sunili alivyosema kwamba mtu anayepokea figo, anayepandikizwa figo, anapewa madawa mengi ili kuzuia ile figo isikimbizwe, isitoke. Na haya madawa yanashusha sana ile nguvu ya kujikinga ya mwili. Kwa hiyo nikija zaidi sana kwamba mtu ambaye atatoa figo lazima awe karibu. Itapendeza sana akiwa baba au mama, akiwa mtoto au akiwa ndugu zake. Ikikataa sana, tunaweza kwenda kwa binamu. Hiyo ndio hasa tunapenda. Wenzetu kule India wanasema ikishindika kabisa, basi spouse, mme au mke, wanaweza kutoa hiyo figo. Hii swala la kuuza figo duniani kabisa haliruhusiwi. Na hii ni kwa kumlinda mtoa figo na kumlinda pia anayepokea, kwamba anayepokea asinyonywe kutoa pesa na yule mwingine asije akapewa fedha, alafu fedha asije akapewa pesa tu na akatoa figo yake alafu isiende ikamsaidia mtu. Kwa hiyo swala hilo halipo. Tunapata shida sana, nina message nyingi sana huku watu wanasema wanataka kuuza figo zao tuwasaidie. Tuna na faili hapa la watu wanaokuja. Tunawaelimisha kusema kweli, hatua Hatuwakondemu, hatuwalaumu, wengine wapo. Hata wiki hii nimepata moja, naweza nikawasomea, lakini nafikiri muda hautatosha, ila tukionana mtaani nitawaonyesheni. Kama mkurugenzi alivyosema, tukianza kupandikiza 60 kwa mwaka tutafika. Kwa hiyo ujumbe ndio huo. Ujumbe wa awali kabisa, bado nasisitiza kwamba kuzuia ni rahisi sana kuliko kuponya, lakini hata ukizuia namna gani, wagonjwa hao wa figo watakuwepo tu. Duniani nzima asilimia 10 ya wanadunia wana tatizo la figo. Nchini kwetu utafiti ulionyesha asilimia 6.8 ya Watanzania wana tatizo la figo, lakini sio kwa kiwango kile ambacho tunaenda kupandikiza figo. Kupandikiza figo ni wale wagonjwa waliopata shida kufikia ile hatua ya 5, kwamba huwezi kufanya kitu kingine tena, lazima kuwe na figo mbadala. Tukisema figo mbadala, huwa kuna vitu viwili: kusafisha damu au maana ya dialysis, na kupandikiza figo kwa maana ya transplantation. Tulichokifanya sasa, tulikuwa kama mkurugenzi alivyosema na wagonjwa watano tuliodhamiria, na tumekwisha kukamilisha. Wanne ndio wanapandikizwa na tumesikia wanaendelea vizuri, kwenye saa 6 watamaliza, na wale wengine walioanza wanaendelea vizuri. Kama Dr. Sunili alivyosema, hii kazi ya figo ni ngumu. Kwanza wagonjwa ukiwaona, ukiteremka hapo chini tunaita dialysis. Tunamshukuru mkurugenzi aliweza kutufanyia kwamba mwaka jana tuna mashine 42 kutoka 17 tulikokuwa nao, na wagonjwa wameongezeka mpaka zaidi ya 200 na wanaongezeka kuja. Tumewatoa hao wanne, watakuja tu, watakuja tu, na sisi tupo, mradi kama hatuendi mbinguni tutafanya hiyo kazi. Kwa hiyo mimi niwashukuruni tu, nisije nikapiga ngonjera nyingi, mtuombee tuzidi kuishi, tuwe na akili zetu hizi hizi, tuendelee kupambana. Hili ndio ambalo naweza kuwaambia. Kwa mfano, kitu muhimu cha kusema naweza kuwapa tu kwamba sasa hivi tuna wagonjwa hapa nchini wako 800 ambao wako dialysis, wako wanasafishwa damu. Katika hao karibu 60 tumeshawafanyia vipimo kwamba wako tayari kupandikizwa. Kwa hiyo tunaendelea na tunajua siku zinavyokwenda wataongezeka, na kama mkurugenzi alivyosema, kila mwezi watano tutaendelea hivyo hivyo na tutaweza tu. Kwa hiyo hayo ndiyo machache ambayo naweza kusema. Nitawashukuru mkiwapelekea wananchi kwamba wazuie figo zao kupata shida kwa kubadilisha tabia, na wakipata shida waje hospitali, wasiende huko mbalimbali huko, kwa sababu huko nako kuna mambo ambayo yanaharibu figo.